Feri hapa na nimekutana na shabiki ananiambia yeye anaijua Mamelodi na ananipangia kikosi kuanzia golikipa mpaka pale mwisho kikosi. Bwana, tupangie kikosi, nimepokea sifa nyingi sana.
Mimi bwana, kwanza kabisa naikubali sana Mamelodi na ninawakubali sana kile chama cha soka cha Afrika Kusini kwa sababu kimeiteua timu moja kuwa timu ya taifa, timu yenye wachezaji wengi wanatoka Mamelodi kwenye timu ya taifa ya South Africa.
Eh. Ehe.
Goalkeeper namba 1 aitwa Ronwen Williams, mdaka risasi sio mishale.
Bwana we.
Huyu yeye amelelewa kwenye academy ya Tottenham ya Spurs ya Uingereza. Alafu huku unamkuta Wilson Mdau. Hapa unamkuta Laurent Makopa. Hapa unamkuta Mvala. Alafu kuna mtu mmoja anaitwa Grant Kekana. Huku kuna Frank Modiba. Hapa juu hapa katikati kuna mtu mmoja anaitwa Teboho Mokoena. Hapa juu kabisa kuna Peter Shalulile. Alafu huku kuna mtu mmoja anaitwa Marcelo Allende, Mkolombia huyu. Alafu hapa juu hapa katikati unamkuta Themba Zwane. Hiyo ndo Mamelodi hiyo.
Bwana we, imekamilika.
Imekamilika hayo Mamelodi hiyo.
Kwa nini umechagua Mamelodi?
Nimechagua Mamelodi kwa sababu Mamelodi timu kubwa. Wewe mwenyewe umeona kwenye AFCON. Yaani asilimia karibuni 95 ni Mamelodi.
Huoni kama unatisha watu?
Na tisha kuna mtu mmoja, kuna beki mmoja aitwa Mvala. Mvala ndio amemkaba Victor Osimhen, kama unamfahamu yule top scorer wa ligi ya Italy Serie A.
Ndio.
Mpaka akatoka nje. Alafu kuna mtu mmoja anaitwa Sebastian Haller.
Mm.
Unamfahamu vizuri?
Na huyo simfahamu mimi. Huyo simfahamu.
Sasa wewe kumbe ulikuwa utizame ile AFCON. Ulikuwa utizame vizuri. Huyu anatisha, striker anayetisha, achezea Dortmund ya nani ya Ujerumani ile. Lakini amekabwa na beki Mvala. Yaani hawa watu unaokutajia watu hatari, lakini wamekabwa na huyu beki anaitwa Mvala.
Sasa kwa kikosi hicho ambacho umepangia watu, Yanga unawaambiaje Yanga?
Anakula 4, kakosokoso kabisa 3.
4. Hapa hapa nyumbani.
Hapa hapa nyumbani.
Acha bwana.
4, mimi ndo naikwambia sasa.
Wewe una uzalendo una wewe?
Uzalendo sina na magani, Simba na Yanga si una kacha yetu. Mbona wao walikuwa na mimi Simba.
Wewe Simba Yanga kwanza. Wewe Simba, hakuna mtani ya mtani.
Mtani.
Kwa hiyo mtani anakufa goli 4 nyumbani.
Mtani anakufa 4.
Lakini kajipanga kwa kikosi chake.
Amejipanga na nani? Kikosi gani?
Anakiamini hicho hicho.
Hicho hicho acha kiamini, lakini sasa mimi nakwambiaje ile Mamelodi.
Cha Diarra hicho. Daka mishare.
Ukisikia Mamelodi ile, kwanza kocha wao amesema kwamba yeye anapenda sana kucheza kwenye uwanja wenye pressure ya mashabiki. Kwa sababu kashacheza Misri, kashampiga mtu goli 5.
Acha we.
Sasa
Kocha huyo.
kocha wa Mamelodi kasema mimi napenda sana yani mashabiki wao wanashangilia wa timu pinzani.
Kwa hiyo inampa morali yeye.
Yeye inampa morali.
Sio kumuogopesha.
Imuogopeshe nini?
Acha bwana.
Mamelodi.
Sasa watakaoenda uwanjani itakuwaje? Watakaoenda uwanjani itakuwaje?
Hao watanyamaza tu, kwani washabiki wetu wajui?
Na tunajua kuingia ni bure pale.
Ndio watanyamaza, wewe utaona tu.
Wewe utaenda kushuhudia?
Mimi siendi.
Kwa nini?
Mimi nakwenda kwenye timu yangu bwana.
Maendeleo sio hayana chama.
Maendeleo hayana chama, lakini wakati mwingine inabidi ukae mbali.
Ukae mbali. Si umesema unaikubali Mamelodi?
Mamelodi naikubali, lakini sasa
Kwa nini usiende kuishuhudia live? Ukaenda kumshuhudia Peter Shalulile.
nisikilize basi. Nisikilize basi. Mamelodi nawakubali, lakini timu yangu the best ni Simba.
Ni Simba.
Hii hapa mnyama yule.
Lakini wanasema wana Pacome. Ile ndio funga kazi.
Sasa mimi nimekutajia mtu mmoja anaitwa Sebastian Haller. Nimekutajia mtu mmoja anaitwa Victor Osimhen. Bonge la top striker linaongoza ligi ya Serie A Italy. Kwa magoli, alikuwa anavaa maski hivi kama ulimuona Mnigeria.
Nimemuona, nafahamu.
Sasa yule katoka kwa Mvala, kaomba sabu hivi atolewe.
Bwana.
Sasa wewe unaniambia Pacome?
Kwa hiyo Yanga kwa Mamelodi hatoki.
Mimi nakwambia goli 4, hata iwe vipi.
Hata iwe vipi? Mazito.
Goli 4 kakosa kosa goli 3.
Vipi Simba?
Simba tushamzoea huyu jamaa huyu Mwarabu.
Kweli? So wanasema anabadilika huyu.
Nenda kwenye rekodi.
Si wanasema anabadilika?
Nenda kwenye rekodi.
Mbali na rekodi. Wanasema akifika huko anabadilika.
Abadilike kwani nguo inapauka ile bwana. Yule yule tu.
Kuona kufa ngapi?
Yule yule hapa sisi tunampiga goli 3 hapa.
Amna tatu.
3, sio amna 3 kamili.
Bwana wewe. Tatu kamili. Bwana huyu ni umelemana cha nani?
Mimi naitwa Azizi.
Azizi. Bwana wewe, Azizi tena.
Mimi mshabiki wa Mamelodi.
Azizi upi? Azizi Ki au?
Azizi huyu asoki.
Hauna undugu na Aziz Ki wewe?
Hapana, siwezi kuwa na ndugu na Aziz Ki bwana.
Kweli? Kwa jina hilo mimi nikajua utakuwa shabiki wa Yanga.
Hapana, mimi mshabiki wa Simba.
Sasa kwani usihamie Yanga?
Yanga niambie nitafute nini dada yangu, mimi asili yangu Simba.
Kwani nitarajie kukuona na jezi? Kweli?
Au hapa wewe njoo Jumamosi hapa.
Jumamosi. Usije ukanikimbia lakini.
Pita hapa Jumamosi. Ni ukimbie wapi?
Usije ukanikimbia bwana.
Ni ukimbie wapi? Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mashabiki hamna dogo nyie.
Simba. Umeona bwana? Simba kashafika robo mara ngapi sasa hivi? Mara 4, robo finali anacheza hii ya kombe la kabingwa. Ndio kombe kubwa Afrika. Umeona bwana? Hapa juzi tumecheza timu 8 Magiants hizi. Kwenye kombe la African Cup tumecheza timu 8 Magiants, akiwemo huyu National Ahly Sijui una kumbukumbu nzuri.
Na kumbukumbu baba.
Umeona ba? Sisi tumemfunga mtu mmoja anaitwa Wydad. Sio timu ndogo. Tumemtoa kwenye mashindano haya ya klabu bingwa. Umeshanielewa? Pale Mohamed wa tano sisi wanatujua tunapoingia sisi uwanja bora.
Na historia nao pale.
Haziwezi kucheza timu za kijinga kijinga pale Mohamed wa tano, zinacheza timu kubwa kama Simba.
Zipi hizo za kijingajinga?
Za kijinga kijinga wewe unazijua?
Zipi?
Zipo.
Zipi bwana?
Nani kacheza Mohamed wa tano?
Wewe niambie zipi?
Zipo. Wewe mimi sitaki nitaje watu timu zao, wengine wana timu zao huko.
Nitajie. Nitajie bwana.
Hapana, kutaja sio vizuri.
Ah, kwani si maendeleo tu haya?
Nasema kama mwizi akiiba huwezi kusema John watamuua.
Utani. Utani ni halali bwana.
Wanaweza kamuua John, kumbe John mwingine. Kesi unayo wewe.
Kwa hiyo umuoni kabisa Yanga nusu finali? Umuoni kabisa Yanga nusu finali?
Brother, yule aliishia finali kwenye kombe la juisi, sister.
Sister.
Aliishia finali kwenye kombe la juisi lile.
Ndio lipi hilo la juisi?
Si la shirikisho?
Acha.
Sasa aliyechukua kombe yuko wapi? Kama wewe unamtaja aliyoingia finali, aliyechukua yuko wapi?
Tukapata medali.
Ndio, yuko kwenye mashindano gani?
Yupo kafu sasa hivi.
Mashindano gani? Klabu bingwa au nani?
Klabu bingwa.
Klabu bingwa, anza klabu bingwa aliochukua kombe. We dada, vipi bana? Aliochukua kombe yule nani aja anacheza klabu bingwa?
Ah, mimi nilijua nasemea Yanga.
Haya, wale Berkane wako wapi? Sasa ndio ujue kwamba lile kombe la juisi tu. Manara hakukosea alivyosema lile kombe la Luza. Mimi nikikuta mtu anajisifia kombe la shirikisho huku kiumeni huku.
Huku ndo kiumeni.
Huku ndo kiumeni.
Yaani huku ndo afe kipa afe beki.
Sisi tulikuwa tunaishia robo tunachekwa. Sawa. Sisi tunashukuru Mungu, lakini robo mtani simu ya nini bwana?
Wewe hujapokea simu kutoka kwa mtani? Sasa sema muda dei wanapiga simu.
Simu wameshazoea wao.
Wewe hujapokea simu?
Pokea simu ya nini dadangu? Simu hakuna.
Piga mwaliko bwana mtani karibu.
Mwaliko wa nini? Sasa mwaliko mtu anakiliwa na kuja kuweka matanga, wewe unasema mwaliko.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana.
Huyu alikuwa ni shabiki, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo ametupangia kikosi cha Mamelodi Sundowns. Unaweza ukajiuliza imekuwaje Mtanzania lakini amekupangia first 11 yake hii hapa. Mimi sijui nani ataenda nusu finali, sijui nani atabaki hapa nyumbani Tanzania. Basi mimi naitwa Betha Mswaga, hii ni Manara TV, nyuma kamera ni SSB Graphics.